Maji Likunda TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na sisi wakati wote tunakuletea taarifa ambazo zinatufikia wakati huu hii leo Juni 29. Kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania TFF limempitisha WALLACE KARIA kuwa mgombea pekee kwenye nafasi ya urais kufuatia kuenguliwa kwa wagombea wawili ambao ni Evans Mgeusa na Hawa Mninga kutokana na kukosa sifa mara baada ya kufanyiwa usahili. Hakutakuwa tena na zoezi la kumpigia kura WALLACE KARIA kuwa rais ama kufanya kupigwa kura kwa ajili ya nafasi ya urais wa TFF, bali kamati kuu itampitisha kwa mujibu wa katiba na sheria kuwa rais wa TFF katika kuongoza katika kipindi kingine cha miaka 4. Hapa makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF Benjamin Karume akiweka wazi utaratibu aliotumia ama walioutumia katika kuwapitisha wagombea uchaguzi TFF. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu ndani ya Likunda TV.
Aliweza kukidhi vigezo vyote ambavyo viliainishwa kwenye kanuni. Hivyo kamati imeona anapita kwa hatua inayofuata. Kwa mujibu wa mabadiliko ambayo yamebarikiwa na mkutano mkuu wa TFF, pale ni kwenda kumthibitisha, sio kumpigia tena kura. Kwa hiyo mgombea kutokana na hii ibara ya amini kwenye katiba ya TFF ni kwamba endapo anatokea mgombea mmoja kwa nafasi yoyote, mkutano mkuu
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.